Yaani picha inaanza bwana, ulikuwa umeolewa na mume wako, lakini kwa bahati mbaya ukamkamata mume wako akiwa na mchepuko, ukachana na mume wako labda pengine kwa sababu ulisikia na mtu, au ukachana na mume wako kwa sababu pengine ulimkamata kweli na mtu, alafu naamua kwenda kuanzisha maisha ya kwako peke yako, ili kama mwanamke shupavu, ili kuweza kuendesha familia. Pengine ulikuwa na mtoto mmoja au wawili, unaondoka na wale watoto unaenda nao kwenye harakati zako za kupambana kimaisha uweze kupata mahitaji yako, bado shughuli zote unazozifanya zinakuwa zikuwezeshi kufikia kipato unachokitaka. Hivyo unajikuta uko katika wakati mgumu wewe na wanao. Unaamua kuanzisha mahusiano na mtu ambaye amekuja kwako anakuhitaji, na ukiangalia kiuchumi yuko vizuri. Unaanzia naye kwenye mahusiano, unakuwa naye kwenye mahusiano kwa sababu ameahidi kukulipia kodi, kukusaidia kupata ada za watoto wako wasome, ili uendelee kuonekana ni mwanamke shupavu unaweza kusimama mwenyewe. Alikuahidi atakulipia kodi, leo mwenye nyumba amekuja anakuomba kodi na ukawa hauna. Inabidi unyanyue simu usiku kwenye saa 3 kumpigia simu ili kumuuliza vipi ule swala aliyokuomba kuhusu kodi yake uliyomuomba. Inabidi yule mwanaume aende kujificha sehemu ili aongee na simu kumkwepa mke wake. Anapokea, anaanza kukufoka. Ilikuwaje? Unanipigia simu usiku, unataka kunigombanisha na mke wangu? Kisha simu inakatwa bila kupewa jibu la kilichofanya upige simu. Unapata uchungu, unasikitika, unaumia, alafu unakumbuka nawe pia ulikuwa na mume wa kwako. Unaamua kutaka kufuatilia maendeleo ya mume wako, yeye yukoje huko aliko. Kwa kupeleleza na kugundua kwamba mume uliokuwa naye kwa sasa amekwisha kuoa na mke mwingine pia. Hivyo unaumia mara mbili zaidi. Inabidi umpigie simu ujifanye kuwa mtoto anaumwa hivyo anamhitaji. Kwa mume anajificha, anamtoroka mke wake, anakuja kukuona ili amuone mwanaye. Kama mnavyojua, mtakutana kisiri ili mke wake asijue, na anakuachia fedha kisiri na kuondoka. Mwisho wa siku anaondoka na unaendelea kuumia. Unajua kwa nini unaendelea kuumia? Ni kwa sababu leo umegeuka kuwa mchepuko kwa mume wako mwenyewe. Kwa hiyo usije kumwacha mume au mke kwa sababu ya mchepuko. Kumbuka, ukishindwa kujitengeneza kuwa mke sahihi, basi jua umejitengeneza na umejiandaa kuwa mchepuko wa waume za watu. Na ukishindwa kujitengeneza kuwa mume sahihi kwa mke wako, basi jua umejitengeneza na umejiandaa kuwa danga la wake za watu.